Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi, ni kueleza vile hali ilivyo haswa katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa natoa uchanganuzi kuhusiana yale ambayo naenda kufahamisha. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa katika ofisi ya naibu inspector general wa polisi humo nchini ya kuondoka afisini. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna sauti ambazo niko nazo ambazo naenda kuzitumia na zitaunda msingi katika uchanganuzi huu katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda, lakini niko na ombi moja tu. Unapoendelea kutazama, tukabidhi a like, yani tupe a like, a thumbs up katika kanda hii. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like katika kanda hii. Na ikiwa wewe ni mgeni ama hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapa chini kabisa kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu wewe ni subscriber. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Maana tunapoweka kanda yoyote mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu ili tuendelee kusonga mbele pamoja. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa katika afisi ya naibu inspector general wa polisi humu nchini Eliud Lagat. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna vile madai yanaendelea kuibuka kuhusiana na kifo cha mwanablogu mshawishi wa kimitandao Albert Ojwang ambaye aliweza kupoteza uhai wake baada ya kuwa katika seli ya polisi. Sasa Eliud Lagat ameweza kuvamiwa na bunge la seneti kimatamshi. Amevamiwa kimatamshi na kuombwa kuhakikisha ya kwamba amejiondoa afisini, yaani kujiuzulu ili kuruhusu investigations kuendelea dhidi yake. Na yule ambaye ameanzisha mchakato huu ni wa serikali ambaye aliweza kuchaguliwa na chama cha UDA ambacho kinaongoza, na ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la seneti ambaye anaitwa Aaron Cheruiyot. Tusikize vile ameweza kumvamia Eliud Lagat ambaye ni naibu inspector general wa polisi humu nchini, Eliud Lagat.
To appreciate and be clear of my conscience that what really happened, if it was up to me, to advise Mr. Lagat that nobody has said that you're guilty, but for the country to appreciate and for myself, even as your friend, to appreciate and be clear of my conscience that what really happened, that you step aside until investigations are concluded, Mr. Speaker, so that we appreciate and we know what really happened.
Sasa umeweza kusikiza vile habari hiyo imeweza kuachiliwa kwa Eliud Lagat kwamba anastahili kujiuzulu. Now I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within the sentiments made by a Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot. Kwa nini Lagat anaombwa kujiuzulu? Point number 1. Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja aliweza kuthibitisha kwamba aliyekuwa mlalamishi kuhusiana na alichoandika mwenda zake Albert Ojwang sio mwingine ila tu ni Eliud Lagat. Tusikize.
Investigations were actually being carried out. There was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out.
Kwa sababu Kulingana na ripoti ya Inspector General wa polisi Douglas Kanja, ambaye anathibitisha kwamba mlalamishi alikuwa Lagat kuhusiana na alichoandika Albert Ojwang kimitandao, sasa anaombwa aweze kujiuzulu. Point number 2. Kwa nini Lagat anaombwa kujiuzulu? Familia ya mwenda zake Albert Ojwang inadai haki kutendeka kwao. Hivi ndivyo mzazi ambaye alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ameaga dunia vile anasema. Tumsikize babake mwenda zake Albert Ojwang.
Maana hawa ni watu uliowatuma tu. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu.
Sauti hiyo ni ya babake mwenda zake Albert Ojwang ambaye anadai haki kutendeka kwa sababu hajui kwa nini mtoto wake aliweza kuaga dunia baada ya kumpeana alipokujiwa nyumbani kwake. What do you think? Je, unaunga mkono ombi la kumtaka naibu inspector general wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu? Je, unaunga mkono matamshi hayo? Utatuandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Niko na ombi moja tu, ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Ikiwa tayari umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye na tuzidi kuombeana kwa sababu vile hali ilivyo sasa, Mungu mwenyewe ashuke aweze kutoa usaidizi wake wa kimamlaka kwa kila Mkenya, kwa kila mmoja. Na kwa sababu sisi ombi letu tunahitaji tudumishe amani, upendo na umoja tunaposonga mbele kama Wakenya. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed and thanks for watching.